Haya.
Yaani mpaka unalamba sana.
Sasa chakula imekuwa tamu alafu hata imeisha.
Sasa ningekuwa nimeonja kwa chakula ningejua kama ni tamu kawe mwenyewe.
Ah, lakini imekuwa tamu. Si unaniamini?
Ah. Sio nakuamini lakini hata sasa kataka nakuamini lakini haunipeleki vizuri.
Hapana baba Nekesa, hii chakula imekuwa tamu sana. Mwana ningepata hata ingine, mimi ningeongeza, haki sijashiba.
Hiyo shiba mbona?
Sasa chakula imekuwa kidogo.
Wakati umeniambia ni kitoko nikakuachia ukule peke yako, mimi nikae nikikuangalia ukimila mila, ukimila mikotio ukikula vichiko. Hakuna kula kama mtu wa mchango, lakini sasa ungekuwa mwanaume ungekuwa unakula kiasi gani kama
Lakini sasa unajua mimi wewe ni baba wa boma, alafu mimi ni bibi yako mpendwa. Sasa ni mpaka mimi nishibe ndio wewe ushibe ama?
Ndio iko sawa, ukishiba mimi nimeshiba.
Ah, na si ulisemanga hivyo kitambo. Ila zile enzi tukiwa bado tunacheza cheza huko kwa
Kitambo lakini si saa hii. Unajua ile wakati nilikuwa nakuaya, unajua ukitaka kufuta kitu na unajaribu kumconfuse.
Pana baba Nekesa, mimi nakuamini na mimi niliamini maneno yako, ndio sababu hata wakati uliambia mimi nikule, mimi nikakula nikamaliza.
Nilikuwa najifanyia mtu lakini naumia. Unajua juzi nimetoka kulima huko chini. Wakanipa 200, 250 unakula 200 nakula 50. Sasa natarajia at least mkuwa umeni
Sasa ukianza hata hivyo, imagine hata saizi sina, tuseme unga imeisha. Nikiangalia pale hivyo sijui hiyo chumvi ya ng'ombe hakuna, mimi hata sijui tafanya aje.
wale papa, wale papa, wale papa, wale papa. Maisha inakuwa ngumu.
Mimi hata sijui ule nani ule bibi yako wa pili ule anaweza kutusaidia. Ah, una mtoto.
Baba habari.
Moshi. Iwe.
Nini mbaya baba? Sasa hizi nafaa uko shuleni.
Sasa si mwalimu, walimu sijui wako na shida gani.
Kucha kalia hapa, kucha simamika hapa.
Ah, pana ngoja kwanza, akae wapi? Mtoto anafaa kuwa shuleni ati akuje akae shule.
Unajua sasa, sasa ngoro mwana ino kama waina da.
Ah, ni nini mbaya shuleni? Wewe sasa nafaa kuwa shuleni.
Sasa ni walimu bana wameniambia nirudi nyumbani tena.
Urudi nyumbani.
Sasa sikia huyo mtoto. Huyo mtoto anasema tu walimu bana. Huyo mtoto ako sawa.
Ngoja kwanza, niko na swali moja. Papa, ulikuwa umeenda shule na hiyo kofia yako?
Sasa hii wakati wa baridi tunavaaga.
Mnafaa kofia kwa kichwa. Mwanafunzi umeweka ndefu kama mwalimu.
Sasa si imemea.
Ndefu imemea. Ala hivi chini na okwato kwa mkuu. Okwato Mungu moja.
Ona baba Nekesa.
Mama Nekesa, lindani kwanza. Unajua wasemanga mtoto okwato umefaa chini mkuu.
Ona baba Nekesa, sio usikie kwa nini kwanza hata amefukuzwa, hata hatujui. Ona nini mbaya shuleni?
Sasa wanasema mzee tangu apeleke maragwe akasema ataleta mahindi iki nini bado hajaenda.
Lakini hata unaona mahindi haijakomaa bado. Ama sasa babako atatoa wapi?
Sasa alipeleka maragwe last year.
Unajua ngoja.
Hapana, tuambie tu ni shida gani ama tupigie mwalimu. Juu hakuna venye tunaniambia tu sijui eti maragwe sijui mahindi. Uko sure? Ama tupigie walimu simu.
Mama Nekesa ngoja, huyu mtoto shida ni moja.
Walimu.
Unajua utaanza kumuongelesha hivi, ushtukia amepigia mama yake simu. Mara omai sore maiwe weni maiwe weni ushazi ngifuna kuja Mungu. Norumanga singicho school fees yeni kwa kuli changu.
Sijui utakufanya kazi.
Ne sinalimanga kidogo kidogo. Umeona kitu inafaa tufanye ni moja. Wacha tutafute mbinu ile yenye arudi shule ndio mama yake asije kisirani.
Na mimi nimechoka, mimi siwezi enda shule.
Sasa kujua huwezi enda shule, acha tumuulize tuone tutamsaidia aje.
Mimi siwezi enda shule.
Sawa. Tafute usaidizi kwanza.
Ona, wewe unaweza pata mtu mwenye anaweza enda shule kwa niaba yetu. Juu mimi nimechoka na pia sitaki baba yako achoke zaidi. Ametoka kulimia watu mashamba. Kuna mtu yeyote mwenye anakaa rika yetu hivi mwenye anaweza kutusaidia at least akurudishe shuleni?
Songa hapa, songa karibu.
Sasa
Songa karibu. Hii ni mambo ya kifamilia, unaona? Hii ni mambo ya kifamilia.
Juu
Unajua mama yako anakuanga na roho, anakuanga na ile mshituko.
ngoja, hapana.
Wanakuanga wanasemanga ache.
Baba Nekesa.
Jindanio ke mukatye kwanza.
Ngoja, hapana. Wewe si ulitumia pesa ya mahindi ya mtoto ama? Ulitumia pesa ya mahindi ya mtoto?
Leka kwanza nyo unya kuona kalundi iko hivi. Iko hivi. Unajua mama yako anakuwa na ile mshtuko. Unaitanga ache hii. Ile yenye mtu ukimwambia ukimshtua na kitu heartbeat.
heartbeat.
Eh?
Ile yenye ukimwambia kitu ukimfumbuzia anaweza anguka alafu akufwe. Sasa mama yako anakuwa na hiyo shida.
Kufude.
Mama yako anakuwa na hiyo shida kijana. Sasa unajua mama yako ako kasi. Unaona? So sitaki tumwambie umefukuzwa shule na jinsi anavyokupenda wewe afanye aumie, hapana. So kitu iko tafuta, unaweza pata mchumi siwezi enda shule leo. Siendi shule leo.
Ukweli ni kwamba baba yako alitumia hiyo pesa ya mahindi na aliumia.
Siwezi. Hapana, unaharibu mtoto. Iwezekani. So fanya hivi, kwanza nafundo nyoe nywele.
Alafu ndio hizi ndefu. Huwezi kuwa na ndefu alafu mimi sina ndefu alafu ni mtoto wangu mkubwa. Unaanzaje kuwa na ndefu na mimi sina ndefu?
Hiyo inalingananga na hormones baba Nekesa.
Sawa, tuchakata safanya hivi. Enda tafuta ule mtu yoyote ambaye unaweza pata. Unaweza pata mtu anaweza kupeleka shule.
Ona, ngoja kwanza baba Nekesa. Ona, Omosh.
Yeah.
Si unajua ule mama Naliaka amekuwa pale juu anapatia ng'ombe maji.
Wako chini hapo.
Pitio mwambie mimi sijisikii vizuri na hata pia babako hajisikii vizuri.
Mwambie mimi niko na malaria siku tatu sijaamuka chini. Kichwa inaniuma, mgongo haina nguvu, miguu imejifuruka, imejifutiondoka. Yaani niko tu.
Ona, hiyo yako ni mingi. Akurudishe tu shuleni, umwambie nenda nimuone jioni, sawa?
Sawa, acha nimwangalie basi.
Sawa.
Harakisha kwa urudisha alafu unyo, usisahau kunyoa.
Sawa.
Harakisha.
Baba Nekesa.
Sasa hivi.
Ni sisi karibu kitaturamba.
Na une we khona khombana uli karibu kina na khombana kwa mwana.
Sijakuana bana, sijakuana.
Kuma khombana kwa mwana uli mjani wana.
Pole, pole basi, pole. Pole, sini.
Yaani unaambia mtoto wache ambaye mama tunamwambia mtoto mama yake anatumanga chisende kuisese mara unachua pesa tunakulanga na wewe.
Sasa si unajua nilikuwa najaribu nakulanga nasi majukumu yako kunilisha baba Nekesa.
Unataka mtoto achue wewe unatumianga pesa. Na kulisha wewe na ulisha bibi mkubwa na ulisha bibi mdogo. Huyu bibi yangu mkubwa.
Lakini ukweli si ni kwamba ule mdogo ndio anatulisha. Sasa hata wewe unanilisha aje? Si ni ule huwa anakulisha wewe na ananilisha mimi.
Haya, wewe hapo shida hiyo. Kana ikinuka ukishinda mahali pa kutafutia unga utapaki hapo peke yako.
Baba Nekesa, wewe siku nyingine pia utumie tu pesa venye inafaa. Unatumia pesa ama ulienda ukakunywa nayo.
Mm. Mhm. Hello.
Hello,
Yes.
habari ya leo.
Nzuri.
Naongea na mama ya
Hello?
Hello.
Yes.
Yes, naongea na mama ya Omondi.
Yes, ni mimi.
Nakupigia kutoka shuleni.
Aha.
Naona tulitoa Omondi nyumbani akuje na mzazi na hatujaona mzazi yeyote, sijui kama kuna shida. Nilikuwa nataka kujua kutoka kwako.
Amekuja nyumbani lini?
I think ni siku 3 sasa, kwa sababu mwalimu amekuwa anatembea darasani akampata na hajaingia ofisini na mzazi yeyote. So nilikuwa nataka kujua kutoka kwako, sababu Omondi na tabia yake shuleni haijakuwa ya kupendeza kabisa.
Aha. Aki pole.
Amekuwa na kiburi, anatembea na kiburi vibaya.
Ah, pole mwalimu.
Kasema labda nikuletee mzazi uone.
Pole mwalimu, aki pole, pole. Nimekuwa busy kidogo na sikuwa nimefahamu juu baba yake hajaniambia, lakini wacha niende tu saa hii nijue vile tutafanya.
Nitashukuru tafadhali.
Lakini si yuko shule?
Ya yuko shuleni, ndio sababu nimesema wacha nikupigie simu nijue mbona labda hujafika.
Ah, sawa, nitafika sawa.
Haya, nitashukuru sana.
Aya, nashukuru pia mwalimu.
Uwe na wakati mwema.
Aya, nawe pia. Huyo baba Omosh. Yaani Omosh amefukuzwa shule. Omosh, yaani babake hata hawezi nipigia simu aniambie. Leo mara hii aki hatapenda.
Mungu wangu, wajua sababu kwa nini yapitie haya.
Maana yake. Yaani nge uliamka tu kama kuja kukaa hapa nje unajienda helani?
Baba Nekesa,
Shida kwa wapi? Uchafu tangu chusi, uchafu imekatwa hapo kwa ndoo tu.
hata mwili yangu haijihisi vizuri baba Nekesa.
Na chisi acha unakacha kama mtu mwenye uko na mimba nyingine.
Hata pia mimba naipeleka wapi sasa?
Unapeleka wapi? Ndio tena kusoma nokuni. At least usube ndo mwana kana Mungu mno. Nekesa kwa makana wa mwili wako huwa paka saa yake.
Hauna kazi. Hauna kazi. Baba Nekesa, tutategemea bibi yako wa pili kutulisha hadi lini?
Ati
Bibi yako wa pili kutulisha.
tufanya aje?
Mimi nimechoka.
Tunavi kurulisha. Wewe ira.
Ona. Shida yenu inakuanga nini lakini?
Oh, Mama Moshi.
Mama Moshi, habari ya leo.
Hakuna kwa vitu za mama Omosh. Shida yenu ni nini?
Unajua maisha inakuanga ukifika kwa poma unafika kwanza unasalamia hata kama uko na hasira unasalamia mtu kidogo.
Siwezi wasalamia, siwezi wasalamia. Siwezi wasalimia hata.
Mama Moshi, karibu.
Nyinyi mlisema mtawahi fanya kwa anything right.
Anything right, tumefanya anything wrong? Did we did anything wrong khubera khu
Lakini baba Omosh, shida yako wewe inakuwa nini?
mama?
Mimi niwape mtoto, niwaachie mtoto, niseme basi. Kwa sababu wewe si ndio mwenye ulinibega ukaniambia niache mtoto huko.
Mtoto wako tumekaa naye, mtoto wetu mimi na wewe tumekaa naye vizuri pamoja na bibi yangu mkubwa.
Umekaa naye vizuri, mbona anapigiwa simu kutoka shule?
Eh?
Mmekaa naye vizuri, mbona anapigiwa simu kutoka shule?
Nekesa, hii ni yako.
Hapana. Sasa baba
Mbona anapigiwa simu kutoka
Mama Nekesa, hii ni
Nekesa,
shule kama mmekaa naye vizuri?
yako.
sasa ni yangu aje? Mimi niko shuleni ama niko hapa na wewe?
Hii ni yako Mama Nekesa, Mama Nekesa, hii ni yako. Mtoto sisi tunajua mtoto anasoma vizuri. Mtoto school fees yote tulikilia.
Eh.
Kila kitu inaendelea mnywe.
Umesema vizuri, tunajua sisi wote hivyo.
Baba Omosh, kuna siku si wewe unanipigia simu unaniambia wanataka sijui nini natuma, wanataka nini natuma, na si wewe unatuma pesa.
Pesa. Nakumbuka 16,000 ya mwisho ulinitumia 16,000 ya mwisho.
Eh.
Kama wewe unatuma pesa mbona sasa mtoto sasa anaenda yani shule anasumbua, amefukuzwa hata mkuniambia mtoto alifukuzwa shule.
Eh? Alifukuzwa? Mi basi mi sikuwa ni kama alipata baba Nekesa. Baba Nekesa huyo mtoto alikuja na
Baba Omosh, mbona mtoto alifukuzwa shule na hukunipigia simu?
Ona ona Mama Omosh, fanya hivi.
Ah, usiniguze.
Hii ni mambo tunaweza ongea mimi na wewe wawili peke yetu kwanza.
Usiniguze baba Omosh, usiniguze baba
Wawili?
Tunaweza ongea wawili peke yetu kwanza.
Omosh.
Hapana.
Unaona?
Mbona mtu alifukuzwa shule huku niambie mtu amefukuzwa shule?
Sikiza mai, sikiza. Unajua kuna vitu zingine ambazo zinafanyika kwa hii boma zenye mimi nafichwa kidogo.
Eh?
Unaona?
Ngoja.
Unajua bibi mkubwa ngoja
Baba Nekesa unasema unafichwa nini?
Mambo yenu mnajua mimi sitaki kusikia.
keng'ona
Hapana.
Sitaki kusikia mambo
keng'ona niyo wenya
Unang'ona nini
yenu.
kuona kawesi.
ukisema kuna maneno unafichwa?
So kama ng'ona oh.
Unafichwa nini? Si wewe ndio ulikunywa pesa yenye walituma ya mwisho pombe?
Eh?
Si Wafula alikuja hapa akakuchukua ama?
Baba Omosh, mimi nakutumia pesa unaenda kunywa pombe.
Hey. Hey.
Sikunywangi pombe, niliacha.
Eh?
Hakuna juzi Wafula amekuja mkaenda naye kunywa pombe pesa ya school fees ya Omosh, si ndio?
Hey.
Pombe gani?
Baba Omosh.
Baba usijikaneko leo, usijikane.
Baba Omosh, mimi nakutumia pesa wewe unaenda kulewa, si ndio?
Huwa anakunywa.
Mama Moshi lekere nisikie.
Hey, maiwe.
Ona hata sikia tu harufu inatoka kwa mdomo, baba Nekesa amekunywa.
Nisikie mai, nisikie. Mwisho nilikuwa kwako siku gani?
Na akikataa nikwambie. Aya, fungua hii koti uone kuna chupa ndani ya
Mwisho nilikuwa kwako siku gani?
Baba Omosh
pombe.
Ndio hii
kuja hapa.
Fungua.
nafungua koti na uangalie.
Wacha afungue.
Toka iko wapi chupa pombe?
Hiyo mfuko ya ndani iko na chupa ya pombe. Ona ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Ili maji ya kunywa.
Baba Omosh.
Maji.
Yaani tena uulize, ngoja kwanza. Unajua wanawake wanajua kukonganisha wanawake.
Hapana baba Nekesa, huwezi endelea kuharibu boma.
Unaona?
Wewe hata ndio inafaa unatafuta ukisomesha mtoto wako. Huyu anajaribu ili asomeshe mtoto, lakini wewe unaendelea kuharibu.
Baba Omosh, unajua mimi wanafanya kazi gani kweli? Ama nyinyi mnafikiria mimi niko tuna mahali penye huwa nachuna pesa?
Wewe unatusaidianga sana.
Mama Moshi sikiza, Mama Moshi sikiza.
Unanikanyaga. Usijaribu kunisongea.
Huyu mwanamke ni mchinga. Chu anaongea alafu achue ndio wewe ndio unatusaidia kila kitu kwanza.
Yupi? Sababu eti wewe ni
Wacha
Not
ukweli.
kunishika nywele yangu.
beautiful.
Mimi
Uko simple.
Baba Omosh, lakini unajua mimi sitaki mchezo yako.
ukweli, ngoja kwanza Mama Omosh, ni ukweli venye amesema mimi ni mjinga. Lakini yeye ndio mjinga zaidi sababu yeye ndiye anafaa a provide. Wewe ungekuwa unakaa pia venye mimi nakaa.
Wewe umesikia hiyo?
Hivyo.
Umesikia? Mimi hata sijakuja hapa ati ni old kesi. Nisikize sijui kesi huyu sijui alifanya hivi sijui akafanya. Mimi sijakuja hapa nini.
Wewe unaenda unakunywa pesa alafu unasema ati mimi ni mjinga.
Mimi nimekuja hapa kuwaambia kitu moja. Omosh akifunga shule nimeshaambia mwalimu. Omosh akifunga shule ni kwangu. Kwa gari kwangu.
Hapana, hapana, hapana Mama Omosh, Mama Omosh usifanye hivyo.
Kwangu Omosh arudi hapa.
Akwitwa kaka.
Mama Omosh, pole, haitawahi fanyika tena.
No akwitwa kaka.
Utakuwa unanitumia pesa mwenyewe nalipa. Mimi ni mwaminifu.
Wewe ni mwaminifu na kama bwana yako anakula pesa yangu.
Ni yeye, unajua ukitumia kwa simu yake yeye anaenda anakunywa pombe, lakini ukituma kwa ukinipea hata mimi cash.
Sio. Hakuna.
Mama Omosh tafadhali, ona Mama Omosh.
Hapana. Omosh akifunga shule ni achukue vitu zake, hata vitu zake nitakujia na yeye mwenyewe.
Hapana Mama Omosh. Ona Mama Omosh hata nitamkataza.
Anafunga shule kwangu.
Nitamwambia hata ataacha pombe.
Mukae na Nekesa wenu.
Pole, pole Mama Omosh.
Hapana. Mutakaa na Nekesa.
Haitaijirudia. Ona Mama Omosh usiende, githeri ilikuwa kwa nyumba.
Hapana.
Ma.
Wakhwenyore. Wakhwenyore.
Hey.
Wakhwenyore. Kwipala se mundu khwoma kumunwa, woma sa kumunwa ta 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 ta.
Hey. Hey.
Woma sa kumunwa bali wenjekhe kazi so wenya ta.
Oi. Hey.
Umeitachika hivyo. Ameenda.
Baba Nekesa.
Utaumia peke yako kwa hii boma.
Oi.
Mungu mmoja mimi nahamia kwake. Na kocha kwa boma peke yako, ukule si khubimrana lisifwa lisafwa na murunde, utakula peke yako.
Ah. Baba Nekesa.
Wapi?
Uniache Baba